Jola huyu.
Na mama Khadija na vinyama.
Na vinyama kumbe kweli.
Hebu mfagilie kidogo mama Khadija.
We naye mnafiki wewe.
Hebu mfagilie.
Wewe mnafiki, unaniuzi. Nitafanyaje? Nimekaa nimetulia, niko kwangu, sina wasiwasi.
Dada mwili wa asili huo, dada huyu mwili wa asili dada.
Sina habari.
Ananenepa, unanenepa wewe kiasala sala wewe.
Ngoja mma tuongee kidogo mama.
Tulia kwanza kidogo, usikate.
Salama na wasalimia bwana.
Salama kwema.
Tulia kwanza. Salamu yako baadaye kwanza, niacha usinkate mzuka wangu. Dada wewe, mwanao tunamkuta unaambiwa anapalamia wanawake huko mavichochoroni. Hivi wewe yule mtoto tayari malaika shakushinda. Mbona mapema sana mwanamke mwenzetu umekaa hapo mwenyewe? Yaani huyu mama kazi yake nahisi anachowaza kula tu anenepe.
Nikuuliza kwanza mwanamke yenyewe mwanamke gani?
Mwanamke gani ina maana wewe hajui yanayoendelea mtaani?
Simjui, ningemjua singeuliza. Ndio maana nimeona kuja kuniambia, ndio maana nikakuuliza mwanamke gani ili nipate kujua vizuri na mimi nikujibu majibu yangu. Kwa sababu mimi hata hayo maneno yanofanyika mitaani, hivyo vitu vininyime mimi usingizi, nishindwe kufanya maisha yangu. Sijali, wewe niambie nani nimjue.
Mimi vitu vya mtaani mimi mwenyewe vininyimi usingizi. Ila sio kizazi changu au tumbo langu. Lazima usingizi vininyime na kukonda nikonde. Lakini dada kabisa utumbo wako, uzazi wako, chango lako mwenyewe. Leo kabisa dada unanenepa, una raha gani kabisa kunenepa jamani?
Acha ninenepe.
Nye huyu dada.
Yaani niache tu ninenepe.
Sasa si umwambie tu ukweli, mtu mwenyewe nani? Unamjua mwanamke mwenyewe?
Nimjulia pesa, ndio maana ninamuuliza aniambie anabinua.
Ndio subiri mimi sasa nikwambie Mama Khadija.
Hai.
Salama sasa hivi umeanza kujiunga makundi ya watu mtaani.
Sijaanza kujiunga. Ila kusema hata mwenyewe vile nilivyoona, mwenyewe nikajisikia vibaya. Dada alikuja kunihadisia kama dada hilo kweli, tuwe tukaongee naye tumwambie.
Mtoto wa mwezio muone kama mtoto wako.
Jamani sikilizeni, kama huyo mama Khadija mimi na huyo Osamu nishawachoka. Nishamwachia huyo Osamu mama Khadija. Maanake nishaongea, nishafanya kila aina mbinu, mtoto hanisikii. Basi kama nyinyi mnaweza kunisaidia nisaidieni. Lakini mimi ndo nishachoka. Kwanza kashatimiza miaka 18 yule, bora tu nimwache. Mimi hapa cha msingi ninachoangalia mjukuu wangu tu. Yeye atajua mwenyewe. Maana nimechoka na ule mtoto, nimemchoka. Hamna nisaidiaje?
Ngoja kwanza mama Osam. Kama kweli umemchoka mbona unanenepa?
Kwa hiyo mimi Osamu sasa nikae juu kila siku leo juu kama nimeua albino shida gani?
Kwanza iko kitu kingine anachoongea kwamba labda mnisaidie, mimi nimechoka, yule umri miaka 18 kwanza sijaelewa, mara tumsaidie, mara kalizia kwamba mtoto yule pale miaka 18. Dada hata kama miaka 18 mtoto wako unamwacha kwenye kisiwa cha wachawi. Maana kile kisiwa cha wachawi. Yule dada alomchukua fulu mbemendo wa hali ya juu. Na unajua Mama Khadija matendo yake yote. Mungu kamjalia yule. Kubaka vitoto vya watu mama. Kuwapunguza akili kichwani vote. Kwa hiyo jamani, muda mwingine hata fikiria. Na kingine mtu, mimi siku zote nasemaje, ukiamua mtu kumpa adhabu, mpe adhabu ile bombadia. Sio mnaeka viadhabu hivi vidogo vidogo. Yule Khadija anakushinda nini babu?
Sikiliza nikwambie.
Au mtaalamu wako anatoa dozi ya panado tu.
Jamani, basi haya yote nimekusikieni. Basi mimi ninachoomba mnisaidie kuhusu hili swala. Mnanisaidia vipi?
Sasa hayo ndo maneno. Sasa wewe unakaaje tu hapo umejaa kitu chote hichi uonekani, umenenepa wewe tu kiasala sala.
Jamani.
Kwani mama France wewe huu unene wa huyu mama unakuza nini?
Yaani mimi ananikera anavyonenepa kiajabu. Alafu mtoto yupo kwenye mabalaa yale linanenepa.
Kwani mtoto akiwa kwenye mabalaa mama haitakiwi unenepe?
Kwanza mimi mtoto wangu anapopitia misukosuko mimi naanzaje kunenepa? Lakini huyu mama mwenzangu yeye anahisi hofu ya Mungu ana kabisa. Yaani yeye kalizika na hayo mambo anayofanywa mtoto wake. Yaani limenenepa tu. Limekaa sasa vile nifanyaje? Miaka 18.
Mbona mnamnanga sana mwenzenu?
Maana ananichafua.
Jamani nyie mmekuja kunisaidia, mmekuja kuninaka.
Msaada na vichambo kwa pamoja.
Ai bibi nipisheni mie. Kama mnaweza kunisaidia nisaidieni. Kama hamwezi basi mlango mlioingia ndo mtatokea.
Hapana, ukitaka kusaidiwa kuwa mpole. Kwanza nikuchambe ndo nikusaidie. Sawa? Hamna ajira za rahisi rahisi, hata ukienda huko kuomba kazi kwanza kidogo unaangalia kwanza usemwe bwana wewe hapa cheti chako hapa mahudhurio alikuwa sio mazuri, wewe unaanzaje kupewa msaada hapo hata kidogo sijakusuuza. Wewe mwanamke mwenzetu kabisa umetulia tu na nenepa. Mwana hata anachofanywa huko wewe hujui. Hivi wewe mama umelizika? Au ndo kusema wenzetu unene wa asili. Pungua kidogo tujue kwamba una stress za mtoto.
Ai, mambo ya Osamu hayawezi yakanipungua, mimi nikakonda hivi.
Nikitembea kana nakosha koaka, mambo yake afanye tu.
Basi msaada ukufai.
Wewe ukitaka kunisaidia nisaidie, lakini wewe mambo ya mwili wangu achana nayo. Ongea kilichokuleta, kama mna msaada toeni tujue vipi maisha yanaendelea vipi na huyu mtoto tunamrekebishaje.
Sasa nakusaidiaje wakati ukondi? Shida umenenepa, mimi nakusaidiaje?
Jamani, hivyo unamuelewa ndugu yako kwanza?
Ngoja kwanza Salama. Salama, mtu akinenepa itakiwa asaidiwe? Au kuna nini hapo?
Sasa nanenepa, hiyo si dharau kubwa. Unaona tatizo, unanenepaje?
Hamna. Sikia nikwambie dada, wengine miili yao ya asili.
Ananenepaje? Sawa, hata kama ana asili, kwa nini asipungue hata kidogo? Una matatizo, unanenepaje? Hizo ni dharau.
Mwingine unajua ndio mwili wake. Mwisho wa siku marehemu alikufa, alikuwa aumwi, kumbe anaumwa. Ndio hapo mama Osamu mwenzako. Kwa hiyo kaweza kumsaidia.
Haiwezekani uwe na shida alafu unenepe. Yaani hapo tu huyu dada
Ngoja kwanza Salama hapo hapo kwanza nikuulize Salama. Mtu akinenepa unapompa msaada unajisikia kweli huyu mtu atakuwa na shida kweli?
shida ana.
Hamna. Shida anayo kwa sababu miili bwana, mwingine anakuwa na mwili wake tu wa asili.
Naona dada kajaa.
Umewahi kumuona ombaomba amenenepa?
Wapo.
Wewe. Amejazia.
Yupo mbona ambao mwingine maskini kanenepa zake.
Dada kajaa kwenye kiti, ipo yeye tu.
Hata utasema umsaidii jamani.
Sasa si unaweza kujua ameshiba.
Hamna. Si unamwangalia mtu, unamsaidia. Kwa mimi yani jinsi nilivyo. Kwa sababu unajua miili ya asili. Mtu bila akija kulipa shida anaweza kumsaidia. Akidanganya atajua mwenyewe.
Ngoja kwanza Mama Osam. Mama Osam, nguo zako mwaili kuwapa wale wenye shida. Yaani kwamba umeona nguo labda hii inabana, labda ya rangi sijaipenda, ngoja nimpe mwenye shida.
Na hapa kwa nini siwape?
Na kuna watu wenye shida ambao wanatosha kwenye nguo zako.
Kwa nini siwape?
We.
Nguo ikiwa nitoshi na hapa na zinawatosha tu vizuri.
Nazungumzia inayokutosha.
Inaoni?
Lakini umeamua ngoja nijitolee. Unaweza ukajitolea ukampa mtu mwingine na bado ikamtosha. Mwenye shida.
Nampa.
Na ana shida na nguo inamtosha.
Wapo kibao tena na hapa, mbona nguo zangu zinawatosha tu vizuri.
Na zinawatosha.
Wenye ugonjwa wa akili wale ndo wananenepaga.
Basi Mama Osam, labda yule mtoto labda sio wake.
Nani Osam? Osam mwanangu.
Kwa nini unanenepa wakati ana matatizo?
Ai, mimi kuhusu matatizo ya Osam mimi sio, yani kondeshe matatizo ya Osam. Hiyo mimi nakataa. Ehe. Yeye aendelee na mambo yake na mimi nanenepa. Kwa hiyo mimi nisile, nikae nikala, nisile ugali nikae Osam mwenzenu mimi Osam, kwa sababu nishafanya jitihada zote zimeshindikana, nifanyaje?
Haya basi. Haya, mbona unatakata basi? Acha kunenepa, tufanye uone mwili. Mbona unatakata ngozi yako nyororo?
Ndiyo nanunua losheni yangu napaka, matatizo yapo na mwili ili umaridadi sicho umaskini. Kwa hiyo sasa mimi eti mwanangu mwenzenu mimi anisikii, mwanangu anielewi tena, mimi tena roho juu kama nyama ya bucha.
Haya, manguo unayovaa manguo ya gharama, uvai vile vijola.
Vijana navaa na nguo za kawaida navaa.
Sasa ili unajua hii nguo kabisa vijola si vile vinakuwa mara mbili tu wanasema madekio watu.
Hivi hivi hapa vijola.
Hivi mara mbili tu si mtu anaenda kudekia. Hii hapa si unavaa hata miaka mitatu.
Vijana vote tunaishi navyo, hizi tunavaa, vijana tunavaa.
Lakini kwa nini unavaa ya gharama?
Na nguo zetu kubwa.
Kwa nini unavaa hizi za gharama?
Za gharama wapi za kawaida? Wewe utakusiona za gharama.
Na una shida.
Sasa mambo mengine na mtangazaji usinichanganye.
Umerelax. Angalia hata ukaaji wako Mama Osam.
Kajaa kwenye kiti.
Umerelax.
Kwa nini ana shida alafu anenepe?
Asi jamani.
Mimi hapo ndo huyu dada anipo.
Basi muulize mwenyewe.
Wewe una shida, kwa nini unenepe?
Haya Mama Osam jibu.
Mimi nishamwambia, mimi lazima nene kwa sababu kwanza mimi unene asili yangu. Tangia mabibi zangu.
Na kwa nini basi Osam hajanenepa?
Mwenyewe mzazi huyo mnene.
Kwa hiyo Sam sio asili yake.
Aya, Osam kamfuata baba yake.
Kwa nini Osam hanenepa?
Mwenzangu, kama ukiwa na asili sijui ya kwenu mnene, lakini hata ukipata maumivu ya moyo kidogo mtu hata upungue, hata upigike macho kidogo, sio huyu dada.
Inaongoja.
Ninavyokuambia mtangazaji, mimi sio Osam tu.
Aka wa mwili wa asili ndio upungui.
Mimi hata baba Osam akikera hanikuti nateteleka hata siku moja. Kwanza ndo anashangaa namfanyia mazila lakini simuoni akapungua.
Hajaletewa bi mdogo.
Nini bi mdogo? Watu mbona sasa mimi kwanza kwa mfano mtu hata kama huyo baba Osam eti ndo kaleta mwanamke, amlete, mimi sijali, ninachojali mimi nipe hela kula tu, maisha yaende. Na wala ukuti napungua hata siku moja.
Basi mwenzako Mama France leo amemleta Salama hapa aje awe mke mwezio.
Anako mimi niwe mke mwenzie mimi tena?
Wewe. Wewe mke mwezio kwa sababu yeye kwake kule alimtimua. Sasa wewe anataka upungue, anataka upungue kidogo.
Tunataka tumpunguze mwili.
Mimi nimekwambia hata akimleta yani hata nani mimi siwezi kupungua hata siku moja.
Salama umepata bwana pa kujistiri.
Ila ujue wewe atatiwa 20,000, wewe 5,000.
Wewe samani naye mume wangu na maisha yangu yanaendelea. Sitaki nirudishe nyuma.
Sasa umepata kukustiri bwana.
Mama Osam unasemaje? Aje awe mke mwenzio huyu?
Huyu. Eti unataka wewe mke mwenzangu?
Aka mwenzangu tena yani ndio kwamba unitafe. Media hii yangu akaona.
Utafa ndo. Wewe.
Samahani.
Sasa unanata wewe kadada. Yaani unanata timu hii.
Jama.
Sio nanata.
Kustilika kutamu.
Nimepata pa kustilika mwanaume peke yangu. Leo kwa sababu nataka kunirudisha kwingine.
Wewe na hamna mwanamume wa peke yako, cha peke yako kaburi.
Umesikia Mama France?
Unaogopa? Nasema unaogopa.
Usijidanganye mdogo wangu.
Unaogopa.
Mama France umesikia? Hakuna mwanaume peke yako. Unasemaje?
Cha peke yako nini?
Kaburi.
Sasa kaburi wanaondokaga watu wanakula chips babu. Kaburi kule unaenda kuzikwa mwenyewe. Ujue bwana mimi nashangaga na muziki. Cha peke yako kaburi babu, naogopa. Lilo ushasema kaburi. Sawa, lakini sio tu ile pika pakua jamani.
Hebu mshauri kwanza Mama Osam hapa ameshasema cha peke yake kaburi, yani kwamba yeye ajali hata aletewe bibi mdogo. Sema hajawahi kuletewa lakini.
Ila huyo sijui ni yani, ningejua jina la mume wake huyo. Ningeenda kwa babu kidogo amvuruge ubongo mume wake awe yule payu payu ile kama wale yanga yanga wale ndege yange yange wale.
Ampate tu. Kama ya kimataifa na wanafungwa tu.
Ehe, yange yange. Sawa eh? Alafu sasa mume wake asirudi siku tatu tu. Tuone huyu.
Mtangazaji hata akae mwezi, hata akae mwezi.
Tuone kama hajapungua. Wanajifariji, wanajifariji hao.
Kwa sababu hajawahi kuletewa.
Hajamkuta. Hajamkuta.
Hivi unataka nije hapa ndio mtangazaji kashakuja mtangazaji nikwambie baba Osam 1 2 3 1 tai yangu nakufa nayo kifuani.
Wewe unene.
Wewe una maumivu kifuani wewe.
Mimi ukinifunua yaani mtangazaji usinichokoree ukataka niseme mpaka chini ya kapeti.
Wewe Mama Osam wewe una wewe.
Umenielewa?
Wewe Mama Osam hata kuachwa tu mai kuachwa wewe.
Mimi ninavyokuambia, mimi mtu kashani snitch kabisa, lakini mimi kanikuta sijali.
Achwe wapi?
Yaani ndo kwanza anaenda, ujue saa nyingine anafanya kitu baba Osam. Anaenda mbele afu anavyofanya huyu mtu mbona simuelewi? Kwa sababu kama losheni anapaka, nguo ananunua, afu anazidi kupendeza.
Na kunenepa. Na kunenepa.
Sasa shida anaipata baba Osam, kila akirudi anataka angalia kwenye simu alopiga nani, mpaka mtu anakudivert kwa mfano. Anakutaka nini? Kwa kuona yeye anafanya mambo yake afu mtu ujali. Anataka ajue na wewe una nini?
Au unaona unafanya?
Sasa kuna nini?
Kumbe wanaume wa hivyo wapo wale wanakuwaga na wivu sana, wanakuwaga na mambo.
Tunaishi bwana.
Wewe.
Hala.
Lakini Salama nasemaje wako sasa hivi? Sawa, kwa mkweli. Sasa ukasema hapo nimepata bwana wa maana, alafu kumbe unafeli.
Ana baya babu, unaambia ukiachwa pendeza, ukiacha nawili, sio unaachwa tena umefubaa mtoto wa kike
Sasa
Salama amesema kampata bwana.
wa unga mashine. Kitu gani?
sio kuachwa, hata ukiletewa mke mwenzio. Wewe una maridadi wako, yule anashangaa kwani huyu vipi? Wewe mimi naweza.
Wewe kuweza. Wewe kuweza.
Mimi naweza.
We dada hebu punguza ukali wa maneno. Mimi nasema ukiachwa pendeza.
Nada.
Uona ungehabari ya mke mwenzangu.
Hata akija mke mwenzangu.
Udada kalogwa. Umeme mdogo kichwani.
Wewe mama, ngoja Mama France, ukiletwa mke mwenzako pendeza.
Hey.
Udada umeme kidogo kichwani mdogo umepungua.
Sasa mtu hata kama eti mtu umeletwa mke mwenzio ndio ujikondeshe, ujiweke rafu mwenzako, si ndio vizuri anaenda kuongeza mapenzi kule. Lakini naye jifanye maridadi, uko nadhifu.
Kama hela uachiwe na chua mwenzio umaridadi unaofanyaje?
Ai bibi we, utaitoa tu.
Udada kiboko.
Wewe Mama France, mbona kama umekuja kwa lingine lakini ameweza kukuuma sasa wewe?
Utaitoa. Yaani utaitoa.
Naona kama naona ushauri hamfai. Tena nitajiunga kwa Mama Khadija mbemende mpaka bemendeke.
Mbona ameweza kukuuma?
Yaani naona kidogo huyu hajielewi.
Ai, mimi sijali.
Ngoja, mbona kama ameweza kukuuma?
Mimi naona simuelewi, kwanza ananichanganyia mafaili.
Utanielewa.
Lakini mbona ni kama ameweza kukuuma?
Naongea habari ya wakeweza limemkuta huyo. Limemkuta.
Ngoja.
Bibi anaisifia mvua unajua ishamnyeshea.
Nani kasema acha mvua inyeshe tuone kunapovuja. Wewe haija kunyeshea wala hujaona kunapovuja.
Mimi tatizo mambo yangu sitaki eti mimi nije huko baba Osam sijui mwenzenu hivi nini. Ushai kunisikia hata siku moja?
Ukiachwa pendeza, si ndio mama?
Ukiachwa pendeza.
Na ukiletewa mke mwenzio pendeza.
Ukiletea mke mwenzio ologa.
Unalaga afu huku unapendeza.
We hela zote zinaishia kwa waganga. Hiyo kupendeza unapendeza muda gani?
Dada huyu. Kwa hiyo wewe sita nakushinda kwenda kununua losheni.
Huyu ndio maana nimekwambia huyu.
Dada bure huyu afai.
Unaona? Huyu ana matatizo ila ananenepa. Ukiwa na matatizo sinenepe. Kuwa lafu, pambana, tafuta bibi alipo, tafuta babu alipo, piga kombola.
Ota mapembe
Katumbo avimbe kama pembe atoke nayo. Wewe unaanza kusema eti ukileta
kama maziwa.
Sasa
bibi mdogo pendeza. Napendezaje?
unaweza unapambana na mambo yako mengine anafanya ili mradi salio liingie.
We, sio kweli.
Anavaa vilemba vya 15,000 na mtoto wake yupo kwenye shida.
Ndo hapo dada huyu ana moyo.
Huyu ana roho ya kishetani. Yaani vitu anavyofanya shetani mwenyewe anakaa pembeni anakunywa Pepsi ya baridi. Huyu kiboko.
Kwanza udada huyu ushirikina hapo umemjaa. Yaani kila kitu anawaza ni mganga tu, waganga, uganga. Sio uganga, hata saa nyingine ukipata tatizo tia uzu, piga goti, lia na Mungu wako, kwa sababu mganga anamuomba Mungu na wewe kila mtu anamuomba Mungu.
Aha! Tulia malize. Tulia nikupe dada, tulia, ongea kwa kitu tusikilizane. Eti huyu dada mshiriki na amemjaa. Ukipata tatizo tia uzu swali. Wewe unamjua Mungu wewe? Unamjua Mungu?
Nisimjue kwa nini?
Tulia. Unamjua Mungu ana rangi gani? Eh? Kama wewe kweli unamjua Mungu na unajua Mwenyezi Mungu yupo anao, unatia uzu akusaidia matatizo yako. Mbona ulienda ulimloga Mama Dija lile tumbo? Au Mungu ule ndo kamloga? Si ulienda kwa mganga? Kwenda kule usivae joho la Mwenyezi Mungu, mjali kufae wapi?
Haya, nilikufuata nikakwambia nipeleke sehemu nikamloge Mama Khadija.
Ila kwenda kwa mganga ulienda?
Una uhakika gani?
Ulienda ukamtesa.
Mimi wewe unaweza ukamtesa mtu ukajua mimi nimeenda kwa mganga, lakini hujui mimi nimeswali swala ngapi, nimeamka saa ngapi, nikaifanya hiyo kazi.
Swali swala ngapi? Kwa hiyo Mungu akakule, tulia. Mungu alikuletea lile puto, ukipuliza huku limeongezeka, ukilifonyua lina nani?
Hey.
Mungu kakushusha puto kutoka mbinguni.
Mnaambiwa
Mama France, mbona kama ulikuja kumchamba lakini wewe ndo unachamba?
Na mchamba sasa kidogo.
Mbona kama unachamba wewe?
Maana yeye tulia, yeye ananiambia kwamba mimi napenda ushirikina.
Na ni mshirikina kweli.
Tena kwa sipoi, mkimchezea mume wangu linakukuta jambo.
Yeye amchezee mume.
Yani mimi
alafu ni watu kama nyinyi akiwakutana wapole.
ndio napenda. Wapale mimi napoaga, muulize mtangazaji.
Hey.
Mimi napoaga. Huyu anajuaga disco langu.
Mbona sasa kama mmetoka kwenye mada iliyotuleta?
Mimi napoaga.
Eti ngoja kwanza, ngoja.
Eti mpole, na ukiona napoa na langu moyoni.
Hebu nyamazeni. Mama. Nyamaza. Salama, ngoja kwanza. Ongea bwana kilichotuleta hapa. Maana
Mdogo wangu huyu mwenzangu kubwa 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 jinga.
Haya, tayari.
Tuliache tu, mwache mtoto wake abemendeke, yaka hivyo hivyo.
Haya, nyamaza. Ngoja Salama ongea. Salama ongea. Salama ongea sasa hivi.
Una shida unanenepa.
Si bwana kimetuleta hicho tukumba Osam.
Kwamba
Kuhusiana pale tulipomkuta Mama Khadija na Osam ndio tulikuja kukiongea.
Kwanza simbembeleze kashatibua. Simbembeleze, chana naye.
Hatuna hata mengi yani.
na wewe Mama Osam, hebu mwelekeze Salama kiupole. Imekwaje kwaje mpaka umeacha Osam aendelee na mambo yake?
Hata kuongea nashindwa.
Ndo kama hivyo tulivyokuambia.
Mimi ndo nishakwambieni, na mimi nashukuru kwa kuniletea ujumbe. Hila umbea, maana nyinyi ni wambea, ila wewe hata ufanane na umbea hata ukuhusu, lakini huyu. Kwa hiyo mimi huyo Mama Khadija muache tu kwanza.
Nyewe huyu dada kumbe kadata eh.
Osam mimi nishachoka na Osam mambo yake. Huyo Mama Khadija hamchukue. Mimi sasa hivi ninachokiangalia ni muangalie mjukuu wangu basi. Na ndio maana nikasemaje, alivyoongea mwenzangu kaongea vizuri tu. Wewe atakushindaje mtoto? Kama unataka kukusaidia tukusaidie.
Sasa kwa nini uingie kwenye habari ya kuleta abi mdogo?
Lakini sasa huyu anaingia mambo ya maada. Unakuwa na shida na nenepa.
Mimi na yeye nani?
Niulize, kule kwetu watu mtaani wana shida kibao na unamwona mtu mnene huyo, Lakini akikwambia mama na ana
Na kupendeza anakuwa apendezi. Wanakuwa hawapendezi. Wewe unaona mtu ana shida na anatembelea gari?
Jamani, hujawahi kuona mtangazaji?
Ah ah. Tembea uone.
Nimempa ushauri mzuri, nilifikiri mkubwa
Jamani.
Sasa ndo akonde.
mwenzangu.
Na wewe kwa nini unamlazimisha akonde?
Yaani nashangaa nimemfika namba kitu chote kaenea yeye.
Sikiliza nikwambie, utanilazimishaje kuja kukonda kama kuna kitu ninakitumia
Unatumia dawa za nini?
za HIV, utajuaje?
Zile zinakondesha, muda mwingine wadudu wakishambulia ubongo.
Nani kakwambia? Sasa sipaka zikushambulie sana.
Itakuwa tayari ushashambuliwa ubongo, network.
Lakini mbona unaonekana maisha yako umeridhika?
Nani?
Wewe.
Sasa kwani mimi kwa nini silizike?
Analetwaga mijola huyu.
Na Mama Khadija na vinyama.
Na vinyama kumbe kweli.
Hebu mfagilie kidogo Mama Khadija.
Wewe naye mnafiki wewe.
Hebu mfagilie.
Wewe mnafiki, undaniuzi.
Unafiki wangu vipi?
Uzi sindano.
Mambo ya vijola yanakujaje?
Hicho kijolo amekununulia nani?
Nimenunua mwenyewe kwa hela, kwani unavyojua kijola shilingi ngapi?
Basi haina shida. Hebu tunaomba mfagilie kidogo Mama Khadija.
Mama Khadija mimi lazima nimpende kwa sababu alikuwa shoga yangu.
Umesikia?
Nampenda Mama Khadija, piga kelele kwa Mama Khadija.
Udugu wako wewe.
Wewe big up Mama Khadija.
Nye jamani.
Umbuka.
Sibule ana shetani maepe tu mpepe.
Mmeumbuka?
Kumbe serikali inachukua wagonjwa akili kupeleka Dodoma, wengine anawacha mtaani, maskini ya Mungu tunaishi nao. Hebu serikalini angalieni
Hebu waambie kwanza kidogo hao waliokuletea maneno.
Hawa mlango walojia ndo watautokea.
Na kuhusu umbea au waliokuletea?
Na kuhusu waumbea mimi ndo nishawaambia.
Huyo Osamu mwacheni, wambemende, wamfanyeje? Mimi nishamchoka kwa sababu mtoto nishaongea naye tu mara kibao hanielewi. Kwa hiyo sitaki sasa hivi nikae nimwazie mtu Osamu, sitaki.
Alafu kitu kingine, waambie watafute mabwana wa maana ambao wataweka bize. Wewe una bwana wako wa maana, ndio maana umejitulia nyumbani umenenepa.
Ehe, mimi sina shida mtoto. Oma oma za pale kwa pale sina.
Bwana wako ametulia.
Yupo katulia, ana kutulia siwezi nikamsifia katulia, ndo kutembea naye sijui.
Hakuletee mabibi mdogo.
Wanaume hawajatulia. Ehe, nisijinadi hapa.
Lakini wewe hujaletewa bibi mdogo.
Huyu naye ananichimba mwenzenu, mimi sitaki bwana.
Si ndio maana umenenepa, unamwona mwenzako kwa anavyoteseka.
Jamani.
Aliletwa bibi mdogo huyo.
Nishakwambia mimi bi mdogo anipi shida, si unanielewa mtangazaji?
Kwa hiyo nani anapata shida sasa kwa bibi mdogo?
Wapo watapata shida lakini mimi usipati shida.
Kama nani?
Mimi nataka sikiliza nikwambie mtangazaji kwanza, nikufungukie yani. Mimi kama nishakwambia mimi baba Osamu akimleta bi mdogo, mwache amlete. Hofu kwake.
Hata kama ni Salama.
Hata awe nani kati ya hapa. Sina shida hata mama Vintishi akimleta amlete.
Hata huyo
Hata Salama poa anaishi naye tu.
Kwanza nimpe shukrani, nimpe pongezi kwa mume wangu, nimpe shukrani baba Vintishi, mume wangu ambaye kila siku unanipaga mateso ya kumsaliti saliti, kichwa changu kinachangamka na ubongo unafanya kazi kwa spidi ya ajabu, na nikiwa na shida ninakonda, na ninajua waganga popote walipo wa kuwafanya michepuko apate disiplini.
na unenepi.
Asante sana mume wangu, maana hujakaa kibwegebwege, unanifundisha ukakamavu kwamba nidhibiti vipi vimchepuko. Sasa nikupe wewe ongera wewe bwege mtozeni baba nani baba Hosamu kwa kukosa kulipa changamoto, lijike lako limenenepa kama dudu linajinadi lele. Lipa changamoto. Mwanaume wa kweli onyesha changamoto kwa mke wako. Kidogo akute message, kidogo mletee bi mdogo, kidogo apungue uzito. Litakufa na pressure bula, mtawapa shida madaktari.
Message.
Sasa amesema yeye ataleta bibi mdogo akondi.
Nani kasema wewe? Aletewe tuone.
Mimi sijali wewe, sijali.
Aletewe. Jamani, natoa lai kwa mchepuko wote anayezagaa. Mume wake huyu yupo vizuri, hebu mchukulieni kwanza mumuonyesheni. Mfungieni siku 3 tu, sio wiki.
Tumehama mada. Tulikuwa tunakuja kumsema mama Osam, tunamsemelea Mama Khadija, lakini Mama
Madongo mimi hapa.
Mama Khadija hayupo tena hapa.
Khadija amesaulika jamani, Mama Khadija amewaroga.
Madongo hapa mimi ndo nyumbani kwake.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza au Mama Osam mnasemaje?
Aseme nini babu? Tunaondoka wenyewe, kwani sio ulituita? Tumekuja na miguu yetu tunaondoka wenyewe.
Jamani, hao watu nawaacha pale pale nilipowakuta. Naona bwana Mama France alikuja kusema umbea, lakini naona umbea umemhama, umeingia kwenye bi mdogo na kasha data pale. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea.